Mtazamaji, watu ambao tuliacha nje au nyumbani kwetu, ni kipi ambacho wanachokipitia? Katika kipindi cha leo tumetembelea katika baadhi ya maaveni. Maana siku hizi tunaona aveni zinakuwa zinapendeza sana, zinatakata sana. Hatujajua kisa ni nini hasa. Kama gisi tunavyoona kuwa kulifunguliwa mradi mpya, hatujajua umetoka wapi, ni mtu gani ambaye amejitolea kwa sababu ya kufungua mradi, kwa sababu ya kutengeneza maveni. Na leo niko hapa na baba hapa, labda atenda kutuambia kuhusiana na hiki ambacho nachokiona. Haujambo?
Hatujambo sana mtangazaji.
Ya langu jina mimi ni Amida Kabange, sijui mwenzangu unaitwa nani ili watu wakutizame vizuri.
Ninaitwa Lukogo Kivume Alfred, mmoja wa wafanyakazi wa huu mradi ambao nakwenda kuona hapa.
Unajua kama kawaida kila mradi inakuwa na jina yayo, aidha inakuwa na lengo ambayo inakuwa inalenga. Tuambie kwanza jina hii ya hii kamati yenu kwanza, aidha jina ambao mnaita katika huu mradi wenu.
Huu mradi unaitwa Timo, ni mradi wa shirika la Fonds Social de la République. Fonds Social de la République imekuwa finance na Banque Mondiale. Ina maana kama ni kazi ya ndio.
Hapo hapo kwanza, labda ungetuambia yani, unajua sio wote ndio wamesoma. Hiyo ni Kifaransa hicho baba, labda ungetafsiria kwa Kiswahili ili tuelewe.
Ndio. Sijui niseme Fonds Social de la République ni kama vile shirika mojawapo kitengo kimoja katika vitengo vya serikali ambavyo vinahusika na miradi fulani fulani, na hii nayo imepata financement, sijui tuseme namna gani kwa Kiswahili, imepata financement ya banki ya kimataifa, Banki Mondiale.
Okay, tuambie. Na unaweza kutuambia ni sawa imepata niseme imesaini mkataba na bank ya kimataifa.
Ndio.
Unaweza kutuambia ni nani sasa ambaye amesaini hiyo mkataba na benki ya kimataifa? Je, ni rais? Je, sijui ni mtu ambaye anatumika kwenye serikali? Yani labda ungetuelewesha ili tuelewe.
Aliyesaini mkataba katika mradi huu kwenye banki ya kimataifa ni rais mwenyewe, sababu ni nchi ndio imepokea msaada huu.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, unasikia kuwa ni rais ndo ambaye amesaini mikataba kwa sababu ya kusaidia, yani Uvira tuendelee tuwe sawa. Kwanza tuambie, tunapoona hii makazi, wanawake wako wengi sana katika hii makazi, hatujajua ni nini hasa na mmependelea nini kwa kushirikisha wanawake kwenye hizi kazi?
Unajua, mara nyingi tumependelea kushirikisha wanawake ili kuwainua. Unajua, kuna wakati mwingi wanawake wamekuwa kama watu hawajulikani, kama watu hawa sijui, lakini mradi huu umelenga zaidi wanawake ili kwamba sauti ya mwanamke iendelee kusikika nafasi yote.
Nikikumbuka kuwa wa vijana pia wanakuwa wanalia sana Uvira hakuna makazi, wanasoma lakini wanakuwa wanakosa kazi. Vipi kama kwa nini amkuchukua wale wa vijana ambao walisoma kweli lakini sijui zipe zao zipo ndani, wengine sijui masomo yao yote inakaa tu ndani, yani hawana kazi yoyote. Kwa nini hamkuwachukua wale kwa sababu ya kufanya nao kazi?
Mradi huu haukulenga zaidi zaidi wenye kuwa na vyeo vya masomo zaidi, lakini imelenga hata wale wa ngazi za chini kabisa ambao wameonekana kwamba hawajulikani, na wao wanaweza wakakuwa ni watu wa kujidharau kama hawajulikani, sababu hata na mwenye hakwenda shule anapaswa kutumika kazi hii.
Elimu. Yeah. Labda nikuulize swali, hii kazi inasaidia nini hasa kwa akina mama?
Kwa kina mama inawasaidia hata kuinua uchumi wao.
Kivipi kwani?
Sababu wakichapokea pesa zitawasaidia na wanaona kwamba wanawajibika kwa kusaidiana na waume zao kwa kutafuta angalau nyumbani. Ndio.
Ni sikuuzi sana, labda utuambie. Na tukiangalia aveni zipo tofauti tofauti ambao mnajigawagawa. Sijui kama mtu ambaye anakuwa anasimamia watu ni mtu mmoja au mupo tofauti nyinyi wote, nikimaanisha kuwa bakubwa ya kazi.
Kila mtu hapa kama mimi tunaitwa wa chef d'equipe, na kila chef d'equipe ana watu 25 anaosimamia, na tunatumika ndani ya avenue moja. Tukishaimaliza pale pakishakuwa propre, pakishakuwa safi, tunatoka tunaenda kwa avenue nyingine vivyo hivyo.
Na imeanza lini mradi wenu na kwa ambapo mmeshafikia wapi?
Tumeanza tangia tarehe 28 za mwezi uliopita Na hivi tuko tunataka kumalizia mwezi, sababu tunatumika ni siku 20 ndo zinahesabika kama vile mwezi.
Kitu kingine ambacho nilichokisikia kuwa kuna baadhi ya watu ambao walikuja kujiandikisha, lakini wakati wa kuchagua mkawa mnapendelea kwa kuchagua, yani mnawatoa hawa ambao walikuja kujiandikisha wa kwanza, mnakuwa mnaweka familia zenu ndio mnatia kipaumbele.
Watu Watu walijiandikisha ni wengi.
Sijui ni kwa nini.
Tumeandika watu 1000. Lakini pamoja na hiyo tulikuwa kwanza na watu 250 katika kila quartier. Ina maana kwa Uvira yote mzima gisi tuko na quartier 14, tunahitajika kupata watumishi wa kutumika kila siku, les journaliers, watu 3500. Sasa wale watu ilibidi kuchagua kila mtu, tuliweka vikaratasi na kuweka namba kwa kila karatasi. Mtu alikuja anachagua karatasi yake fulani, ile karatasi itaonyesha kwamba namba aliyoichagua inamruhusu kufanya kazi wala inamuweka kwa watu ambao tunasema wa reservist, mtu ambaye anaweza kasubiria, yawezekana katika wale ambao wamepita, mmoja anaweza kagonjwa sana, wala amezuilika, wala ameshindwa na kazi, wala hakukuya, wanakamata katika wale ambao wenye kusubiria wa reservist na wanamgomboa directement. Lakini wakusema kwamba wameonea, hakuna mtu ambaye ameonelewa, sababu hata ukiuliza hawa ambao wanatumika utakuta kila mtu ni kwa bahati zake amekwenda kupata kazi.
Okay, mfano mimi niko natumika, alafu baadaye nikagonjwa, aidha nikakaa nyumbani, sina kazi yoyote ambayo ninafanya, labda aidha kuna kilio, sijui familia yangu na matatizo, nikikaa siku 2 pasipo kutumika.
Ndio.
Je, hizo pesa ambazo nasikia kwa siku kama wanapokea kama ni dala 2 au dala 3 hivi kama sio sawa, hizo pesa anakuwa anazichukua zote kwa kupokea au mnakuwa mnazikata?
Unaona hii mradi inaitwa Timo Social. Social ina maana ni ya kijamii, na kama ni ya kijamii inajua kushughulika hata kwa habari za watu kwa hali ya kijamii. Mtu anaweza kagonjwa, anaweza kafisha mtu, wala amepatwa na tatizo lingine lile, na wakati amepata ile tatizo anakuja kutuongelea, na sisi tunafikisha ripoti kwa wakubwa.
Kuna hizo tatizo ambazo zinakuja ghafla ghafla tu, tatizo linajitokeza. Hiyo muda wa kusema kuwa naweza nikajielekeza hana tena.
Ndiyo.
So anaweza akafanya aje sasa ili pesa zake azichukue zote kwa pamoja?
Kwa zile tatizo ambazo zinafika ghafla, siku hiyo atapokea zile pesa, lakini ikiwa anaendelea sasa, amefanya siku mingi sana, nafikiri kama kutakuwa wengine uamuzi ambao utachukuliwa na wakubwa.
Asante. Na kwa kutuambia kama we kama chef, nini hasa ambayo unaweza ukaambia watu ambao wanakutazama, hasa wa vijana ambao mabinti wanawake, maana mradi wenu unalenga sana wanawake. Kuna baadhi ya wanawake ambao wako nyumbani wanalia, ho, mimi niliendaga kujiandikisha maskini sikupataga, mimi niliendaga kujiandikisha lakini walinionea. Nini hasa unaweza kuambia wewe kama chef ambao ulipokea watu?
Tunaweza waambia kama Mungu anagaboa kwa kila wakati wake, na mradi huu sio mwisho. Tuko na siku 100 100 jours ambazo zitatumika, na kisha zile siku mradi utarudilia mara tena kwa wakati mwingine, na labda katika ile ile hali ya kuchagua na kuja kujichagulia nafasi, labda naweza akanusurika kupita mara tena kwa mradi mwingine.
Na ni kwa nini hasa, kwa mwisho mwisho tumalizie, ni kwa nini hasa mligawa?
Ndio.
Maana zinavuma mitaani hizi habari kuwa wale ambao kwa tumika watapokea samedi, watapokea samedi, na nikihesabu kuanzia siku mmeanza mpaka samedi ndio ishakuwa siku 20 sasa wanatumika. Kwa nini sasa hamkusubiria tu mwisho wa mwezi ndio wapokee kuliko sasa kuwapatia nani nusu ya siku aidha nusu ya mwezi?
Yale yote yanayoongelewa mtaani ni masemi ya watu. Mimi sipokezi mtu, na mimi ninasubiria kupokea kama wao, kama hawa ambao naona hapa. Na tunajua kwamba wakubwa ambao wametuajiri kwa kazi wamepangilia, na hii ni mradi, na kila mradi unakuwa na muhula wake na kuwa na tarehe ya kupokeza sawa sawa, nayo ni kitengo, baadhi ya vitengo vya vitu ambavyo vinaweza vikafanyika. Sasa wao wanajua ni wakati gani sisi sote tutapokea.
Naam.
Labda inaweza kuwa ni hiyo siku wala isikuwe hiyo, inaweza kuwa ni nyingine, yawezekana.
Labda mpenzi mtazamaji, pia tuseme wanawake sitasema wanawake, yani Kamati nzima ndio kwanza mnaweza mkamshukuru kwanza Rais wa Kongo kwa kujitolea kuleta mradi mpya kwa sababu ya kuwasaidia kina mama. Nini hasa ambao unaweza ukatuma kwa serikali yetu ya Kongo, maana imeshatoa ni msaada mkubwa sana kuliko kushinda nyumbani, anakuja kufanya kazi alafu baadaye anaenda. Na ni wanatumika muda wa saa mangapi hasa?
Kwanza tunatumika muda wa saa 8 tuseme vile, kwa sababu tunaanza na saa 1 asubuhi mpaka saa 9 jioni. Tunakuwa na saa 1 ya kupumzika ni saa 6 na lakini hiyo saa 6 imehesabika pia, tunapumzika saa saba tunarudi kazini.
Yaani mnapumzika saa 6, saa 7 mnarudi kazini. Hao kweli.
Na kitu ambacho tunaweza tukasema ni kumshukuru Rais kwa kwenda kupatana na benki ya kimataifa, Banki Mondiale, kwa ajili ya kuleta mradi huu, sababu umeinua kweli. Hapa kina mama wengi walikuwa wanashinda nyumbani, na mpaka hivi utakuta wamoja wameanza kukopesha vitu nyumbani, sababu wanajua kwamba muda siku chache wana kazi watapokea.
Wana kazi watapokea. Yeah.
Ni jambo la kufurahisha sana. Tunamshukuru Rais, tunashukuru hata viongozi wengine wa nchi na meya wa jiji ambaye amekubali kwamba mradi ufanyike hapa, tunamshukuru. Na hata wa chef de quartier, wa chef d'avenue tunatumika nao bega kwa bega, maana kila kuingia maavenue tunapashwa na tunawajibika kutumika na chef d'avenue kumuonyesha naye pia kutuonyesha jinsi gani avenue yake iko, na tunatumika pamoja. Kwa ujumla viongozi wa nchi tunawashukuru sana kabisa, tunawashukuru. Na pia tunashukuru waume ambao wamekubali wake zao waje kutumika, sababu kuna katika hali ya marginalization ya mwanamke kuna kitengo kimoja, kuna hali moja ambayo nilikuwa najikuta kwamba mwanaume hataki mwanamke kutumika, lakini tumeona wanawake wengi wamemiminika na waume zao wamewakubalia kuja.
Wako wanakutizama ndo.
Ni jambo lile vrema, tunawashukuru sana na tunawaencourage hata wanawake kwa kutumika kazi.
Asante, labda niseme pia nashukuru kwa kunipa muda wako mchache ambao nimezungumza na wewe.
Ndio.
Pia sitakuwa mchoyo sana, nitawafuata mpaka wanawake nao waniambie kwa nini wameamua kufanya hizi kazi, wakati navyojua kuwa mwanamke anatakiwa kuwa show, anatakiwa kuwa smart, lakini nashangaa kazi zenyewe za uchafu alafu wanazifanya tu. Nataka nijue ni nini hasa ambayo imewasukuma sana kwa kuja kufanya hizi kazi. Jiunge nami mpenzi mtazamaji wa KTV, aza Kibenge TV, tuende moja kwa moja mpaka ambapo wanawake wapo, tutauliza nao mawili matatu kuhusiana na hili na watatuambia. Asante, jiunge nami.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Naam, mpenzi mtazamaji KTV, nilikwambia kuwa nitaenda hadi kwa akina mama. Mradi upo hapa kwa sababu ya watu wote, lakini cha maajabu sana ni wanawake ndio ambao wamechukuliwa sana. Habari yako mama?
Nzuri sana.
Kwanza tuambie majina yako, unaitwa nani?
Naitwa Lidi Idaya Mukendi.
Okay, Dalidia, tuambie unajisikia aje kwa kufanya hii kazi hapa? Maana navyo, sorry kwanza. Maana navyojua kuwa mwanamke ni mtu ambaye anakuwa anajiamini sana na kusema kuwa najimimi kwa sababu niko mwanamke. Alafu cha maajabu kuwa nikikuta unafanya hizi kazi hapa, ni kazi za wanaume hizi. Ni kwa nini hasa umeifanya?
Kwanza mimi nafurahia kwa kufanya hii kazi kwa sababu inakuja kutusaidiza. Tulikuwa hatuna makazi na hiyo ndogo tutapata hapa itatusaidiza. Na hii kazi sio kusema ilikuja ajili ya wanaume. Kazi ni ajili ya wanaume na wanawake. Kazi ni ya sisi yote, kwa sababu hapa hakuna kazi ngumu ya kusema eti tunachimba, tunafanya yaani usafi tu wa kawaida, tunatoatoa tu usafi kwenye maaveni, tunasafisha tu. Kama kuna kamlima tunakalima, tunakasawanisha sawa sawa, ndio hivyo. Kwani hapa hakuna kazi ya wanaume na wanawake, kazi yote ni ya watu wote.
Mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, usisahau kuwa tuko katika kipindi Home is Home. Home is Home ni kipindi ambacho kinakupa fursa ya kujua kwetu kunaendelea aje, ni watu ambao wako nyumbani kwetu, ni mazingira gani ambao wanayafanya eza wanawapitia. Katika kipindi cha leo, kama nilivyokuambia kuwa tuko Muma Avenue katika mradi mpya ambao umefunguliwa kwa sababu ya wakina mama. Nirudi kwako Lydia, tuambie kwanza, umeshaolewa, si ndio?
Ndio.
Na inawezekanaje wewe mwanamke ambao unaishi katika ndoa unakuwa unaamka asubuhi, kama nilivyosikia wanatuambia kuwa mnaanza asubuhi saa 1 asubuhi umeshaanza kazi. Vipi je, mume wako sasa unakuwa unaamka asubuhi, kugombeze sana kwa sababu ya hii kazi?
Kwanza hawezi kunigombeza kwa sababu hali ya hizi siku ni ngumu. Hali ya hizi siku ni ngumu, inabidi mwanamke atafute, mwanaume atafute. Ni wanawake tu wengi wanamkia sokoni, wengine shambani.
Alafu sasa kwa nini mimi nisitumike hii kazi, nisiamke kwenye hii kazi? Na maisha hizi siku ni ngumu, inabidi tusaidiane, si yote hawezi kunigombeza.
Na vya kuona kuwa uko mwanamke wa kilo, yani hata mimi mwenyewe sifikiri uko mwanamke wa kilo.
Yeah.
Yani ukilo wako labda saizi ungekuwa madukani unauza vitu, sokoni unauza vitu ya, lakini cha maajabu ndio hivyo tena nimekukuta hapa. Sasa hivi hakuna kitu ambacho kiko kinakugusa sana kwa kugusa sana hizi, labda nikifanya hii kazi nitadharaulika, wenzangu wanawake watanidharau, wale wanawake ambao wako kilo wanaweza kukudharau. Vipi, haikugusigusi sana kuhusiana na hilo?
Kwa mimi kwanza hainigusi, mimi niko tu poa kwenye kazi yangu, kwa sababu mtu mwenye akijiamini kama na kilo huenda na mshiko wake ana mfuko wake. Sasa mimi sina mfuko wa kunipeleka kwenye maduka, kwenye wapi. Mimi niko tu poa kwenye kazi yangu, nafurahia kabisa.
Nini hasa unaweza kuambia wanawake ambao ni wavivu, wanakaa nyumbani kwao, wanashindwa kufanya makazi ambazo wao unafanya kwa sababu ya kusema eti ni aibu, mimi siwezi kufanya hiyo kazi, na ngoja mume wangu ataniletea sachet, sasa atakuja, na ngoja kapo yenye mume wangu atakuja nao ndio nitatumia. Ni kipi hasa ambacho unaweza kuwaambia?
Mimi naweza kuambia tu wasimame, wasimame wafanye makazi, kwa sababu si tuko hapa, ile ndogo ndogo yetu tunaweza kukusanya juu ni kazi ya kontra itaisha. Lakini ile ndogo ndogo yetu tukikusanya tunakula kidogo, wengine tunaacha, itatupa na sisi mtaji wa kuingia sokoni, madukani, hivyo hivyo kadhalika. Ndio maana nawaambia wajikazi, wasimame, tutumike.
Na katika pesa ambazo mtazipokea, una imani kuwa inaweza kukasaidia mahitaji ambayo uko nayo au inaweza ikamaliza mahitaji yako?
Kumaliza haiwezi kumaliza, ile itasaidiza.
Asante Dalidia kwa muda wako ambao umetupatia kwa saa hizi. Labda niseme shukran sana na nikupatie courage pia na kupongezi kwa kazi ambayo unaifanya, maana umejidharau ili ufanye kazi ambayo itakuingizia. Asante sana.
Ya, na mimi asante.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Habari yako?
Salama da.
Kwanza na wewe utuambie, labda kuona kuwa kwanza ni mdogo katika hizi kazi, na wewe nakusaidia nini hasa hii kazi?
Hii kazi inanisaidia mambo fulani fulani, kuuza nguo, kiatu, nini vya vile vile vyote.
Labda nisikuulize sana, utuambie kwanza, je, hapa ambapo mnashinda wanakuwa wanawaletea chakula ya kula au chakula zinatoka tu nyumbani mnakuja mnakula?
Hakika chakula tupati. Chakula tupati kabisa, tuko na kula mpaka manyumbani.
Na unapoanza asubuhi hadi saa 8, yani unakuwa uko tu hivyo hivyo bila kula. Tuambie kwanza, maji ya kunywa mnaitoa wapi, na kuhusiana kwanza na afya zenu, je, nini hasa ambao wako wanawapa kwa sababu ya kuwachunga au kuwalinda sana kuhusiana na afya zenu, ili msizofike kunani kuumwa, kuwa vitu vingine vingine kwa sababu ya hii uchafu ambao mko mnaushika?
Bo. Maji tuko napata maji ya mzuri ya bomba tuko tunaipata na madawa tuko na walitupatia hospitali, tukiumwa tunaenda kwa ile hospitali tunachukua vidonge vya hivyo.
Utuambie we kama wewe hii kazi unaionaje? Unaona waendelee au waikatie hapa hapa?
Waendelee kabisa juu nanisaidia natoa na wamama chini malupango mafuyo fuyo nini me Mungu anawasaidia tunapata hii kazi, tuna ile kushinda kunyumba vinaishi.
Maana inakusaidia. Nini hasa unaweza ukatuma kama ujumbe wako kwa watu ambao wanakutazama, za serikali yetu ya Kongo ambayo imejitolea kwa kuwapa hii kazi? Ni nini hasa unaweza kuambia?
Na kabisa na tunalomba shukurani sana kabisa juu wanatusaidia kweli, waendelee tena kutuletea hii kazi tu vraiment tunashukuru.
Tokea umeanza kazi hadi saa hizi umeshaanza pokea au bado muda hujafika?
Bado muda hujafika.
Na gisi mnavyokuwa wanatizama washefu ambao mko nao, mnawaonaje? Wapo sawa, mnastahili kutumika nao au hawapo sawa kikazi, au kuna nafasi ambapo wanawanyanyasa, kuna nafasi ambapo mnapendwa, sijui,
Washefu tuko nao, washefu wazuri kabisa.
yani mnawaridhia?
Washefu wazuri kweli.
Asante sana dada kwa muda wako. Sikuwa na mengi ya kuuliza zaidi ya hiyo ndugu yangu.
Ndiyo,
ila nikwambie courage sana kwa kazi ambayo unayofanya.
Ndiyo.
Naam.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Ni Kibenge TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa KTV, nadhani nikwambie kuwa hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho. Nikukumbushe tu avenue yetu kwa ni avenue Kitundu, juu ya barabara tulikuja kutembelea watu ambao wako wanatengeneza maaveni. Kama ulivyosikia walitaya hata majina ya, walitaya jina ya kundi, kikundi chao gisi wanavyoita. Kumbuka langu jina ni Amida Kabange. Kipindi cha leo ilikuwa Home is Home, kwa kujua mazingira ya nyumbani ni gisi gani ambavyo inaendelea. Ni Amida Kabange ambaye amekuletea kipindi cha leo. Nyuma kamera iko Juma Rajabu, ndo ambaye tumeshirikishana naye kwa kipindi cha leo. Tukutane katika vipindi vingine. Asante pia, kwa heri.
Ni Kibenge TV.